Karibu kwenye video inayofuata ambayo hii tunaenda kuangalia glycemic index ya vyakula mbalimbali. Tulianza kuangalia makundi ya vyakula kwenye video iliyopita na nikadokeza kwamba hapa ndipo hasa programu yetu ambapo inaenda kujikita. Kwa hiyo nitakwenda kwa umakini zaidi ili usije ukanikosa au ukakosa kunielewa kwenye nukta yoyote, kwa sababu karibuni tutaanza kupeana videos ambazo zinakupa majukumu ya wewe kufanya na kuanza kuyatekeleza. Glycemic index, hivi ni vipimo ambavyo wataalamu wa lishe wamefanya kwenye vyakula mbalimbali ambavyo vinaonesha kiwango cha sukari ambacho mtu akitumia kile chakula, kile chakula kitamuongezea kwenye damu yake. Kwa hiyo tukisema glycemic index tunakusudia hicho kiwango cha sukari ambacho kila chakula kinaweza kuingiza kwenye damu ya mtu ambaye amekila kile chakula. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya vyakula vina glycemic index kubwa, nasema high, na kuna ambavyo vina glycemic index ndogo. Kwa kuna high GI foods na kuna low GI foods. Hivi wewe mgonjwa wa kisukari unapaswa uvifahamu hata kwa uchache tu, kwa sababu vitakuwa ni dira ya kukuongoza ni chakula gani ukichague kwa ajili ya mlo na chakula gani upunguze matumizi yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapumzisha kongosho lako liweze kupata kazi nyepesi. Kadri linavyokuwa na kazi nyepesi, ndiyo seli zinazidi kuzaliwa, ndiyo mwili unaweza ukajirekebisha na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hebu twende tukaangalie vyakula kadhaa na glycemic index yake. Kwanza tutaanza na vyakula vya wanga. Vyakula vya wanga vingi glycemic index yake ambayo huwa inapimwa kwa namba. Glycemic index ya vyakula vingi vya wanga ni kuanzia 79 mpaka 90. Baadaye tutaelewana vizuri na utajua hizi namba zinamaanisha nini. Twende kwenye glycemic index ya vyakula kama vile jamii ya kunde. Vyakula jamii ya kunde ikiwepo maharage, kunde, choroko, dengu na kadhalika, hivi vingi glycemic index yake inacheza kuanzia 26 mpaka 28. Kwa hiyo jamii ya kunde utaona glycemic index yake sio kubwa sana. Wakati matunda mbalimbali kama vile tango, nakumbuka niligusia tango wakati fulani nikasema na lenyewe linaongeza kiasi fulani cha sukari kwenye damu, lakini tango glycemic index yake ni 15. Sukari ambayo tunaweka kwenye chai glycemic index yake, sukari ina glycemic index ya 60. Wakati asali ina glycemic index ya 58. Na hapa nitakushangaza kidogo, ufahamu kwamba asali ina sukari ndogo ukilinganisha na sukari. Sijazungumzia utamu. Asali inaweza ikawa ni tamu zaidi kuliko sukari, lakini ina kiwango kidogo cha sukari kuliko sukari.
Kama unielewi, naomba nikariri kinachokwambia, kwa sababu hapa sasa tuko kwenye programu yenyewe, kwa sababu hapa ninakupa sayansi ya hivi vyakula, huo unavijua ni kila nini kinatokea nini kwenye mwili wangu, kwa sababu bila ya kujua hilo bado utajikuta unatibu chakula badala ya kutibu ugonjwa. Unakula chakula, sukari inapanda, unachoma insulini. Pale unakuwa hujatibu tatizo, umetibu chakula, sababu chakula ndio kilipandisha nini? Sukari. Inakuwa hivyo asubuhi ikawa asubuhi ikawa jioni, siku ya kwanza, kesho tena, kesho kutwa tena. Baadaye kongosho linasahau kabisa majukumu yake, linashindwa kufanya chochote. Kwa hiyo hili ni tatizo. Kwa hiyo tumeona glycemic index ya baadhi ya vyakula hapa. Kuna ambavyo vina GI ndogo na kuna ambavyo vina GI kubwa. Ukiangalia kwa haraka utaona sukari, carbohydrate, yani wanga, ndio vyakula vinavyoongoza kwa kuwa na glycemic index kubwa. Kwa hiyo tunachoangalia sisi hapa ni nini? Wataalamu wanakadiria kwamba mwili wa mwanadamu una uwezo wa kuvumilia glycemic index 50. Huu ndio wastani ambao mwili wako unaweza ukavumilia. Anything above is harmful. Chochote kinachozidi hapo kinaleta tishio kwenye mwili wako. Lakini anything below, hiyo inakuwa ni favorite. Mwili wako ndio unahitaji anything below the GI of 50. Chakula kikiwa na glycemic ndogo, glycemic index ndogo, ndio mwili wako unachakata ile sukari kwa unafuu na huku ukiwa umefurahi. Kongosho lako linapenda ule vyakula hivi ambavyo glycemic index yake ni chini ya ngapi? Ya 50. Kwa hiyo ukila vyakula vyenye glycemic index kubwa, basi una overload, una overwork lile kongosho lako. Hebu tuende tu kwa haraka haraka, turudi hapa. Kama wastani unaohitajika ni 50 kwenye mwili wako, ukitumia chakula chenye glycemic index 90, inayokwenda kwenye excess ni ngapi? Glycemic index 40 nzima, karibu ya nusu nzima haihitajiki kwenye mwili wako na umeingiza tayari. Na unakuwa ukiingiza hiyo asubuhi, mchana na jioni. Uzima wako unatoka wapi? Kwa hiyo tunasema kwamba vyakula vya wanga ndivyo vyakula vyenye glycemic index kubwa, vikifuatiwa na sukari, vikifuatiwa na asali, kwa sababu na yenyewe ina sukari kwa wingi. Lakini baadhi ya matunda yale ambayo yamepoa, matunda yasiyokuwa na sukari nyingi, matunda yasiyokuwa na utamu, kama vile tango, kama vile parachichi, haya glycemic index yake ni ndogo. Kwa hiyo haya ni mazuri sana kwa mtu mwenye kisukari, kwa sababu akila baada ya muda fulani kiwango chake cha sukari kitakaa kwenye balance, kitakaa kwenye balance. Kwa hiyo ndugu yangu, hapa tulikuwa tunaangalia somo la glycemic index za vyakula mbalimbali, na tumeona kwenye mgawanyo huu wa glycemic index, tumeona vyakula vya wanga ndivyo vyenye glycemic index kubwa sana, kwa maana ndivyo vinavyochochea sukari kwa wingi zaidi kwenye damu, wakati vyakula ambavyo ni matunda yale ambayo hayana asili ya utamu, yani kama tango, parachichi, ndio matunda ambayo yana glycemic index Ndogo ambayo ikiongozwa na tango ambalo lina glycemic index ya 15. Kwa hiyo utaona matunda mengine ambayo hayana utamu, hayana sukari nyingi, basi nayo glycemic index yake itakuwa inacheza hapo kati ya 15 mpaka 17. Kwa hiyo unashauriwa sana kutumia vyakula vya namna hii, na tuishie hapa kwenye somo la glycemic index, kwa sababu hapa nilikuwa ninakupa tu njia ili uweze kunielewa vizuri wakati tukija kwenye somo linalofuata.